Fullshangwe TV, habari zaidi.
Baada ya kusema hayo, naomba niseme mambo matatu ya msingi. Mheshimiwa Spika, katika awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, yako mambo makubwa matatu ambayo kidunia Tanzania imepaa kwa daraja la kwanza, na ningependa niyaeleze Watanzania waweze kuyafahamu. Kabla sijampongeza Mheshimiwa Rais Magufuli na viongozi wetu waandamizi. Mheshimiwa Spika, mradi wa Julius Nyerere kama ambavyo nimeutaja ni mradi ambao tutakumbukwa daima kwa Afrika na si kwa Afrika na dunia nzima. Nimeeleza kwenye hotuba yangu kwamba mradi huu unakwenda kututoa kwenye changamoto zote za kiumeme, na nashukuru serikali na waheshimiwa wabunge mnavyopitisha bajeti kutekeleza mradi huu. Na mimi nasema kama msimamizi wa mradi huu, hautacheleweshwa na wala hautakwamishwa, utakamilika ndani ya muda ili Watanzania wapate umeme wa uhakika. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, umeme wa kuendesha treni. Naomba niwaambie Watanzania, kwa nchi za Afrika Mashariki, nenda Uganda, nenda Kenya, nenda Rwanda, hawajaanza kufikiri kuendesha treni kwa umeme. Sisi tumeanza na tumekuwa watu wa kwanza kwa Afrika Mashariki kutekeleza mradi huu, na kwa sasa uko asilimia 89.2. Mwezi Juni unakamilika. Kwa hiyo si muda mrefu treni ya umeme itaanza kutembea tena kwa spidi kali ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa hatua ya kwanza. Na serikali, kwa sababu tuna ziada ya umeme, tumetenga megawati 70 kwa ajili ya kuendesha treni ya mwendokasi kwa umeme. Hayo ni mafanikio makubwa sana ya pili. Kwa hiyo Tanzania tunaingia kwenye ulingo wa Kiafrika kutembeza treni kwa mwendokasi kwa kutumia umeme. Hilo la pili. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu, umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, nilitoa takwimu hapa juzi. Nilisema mwaka 2007 umeme vijijini tulikuwa na asilimia 6. Mwaka 2008 tukawa na asilimia 8.2. Mwaka 2015 tukawa na asilimia 25. Mwaka 2017 tukawa na asilimia 58. Mwaka jana tukawa na asilimia 80. Leo tuna asilimia 85. Na ndio tunaongoza kwa Afrika na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa Spika, niwaombe wa Tanzania, haya mambo matatu Tanzania ilivyo sasa, naomba muhesabu miaka miwili ijayo tutapaa sana kidunia. Na ndugu zangu, huwezi kujenga uchumi wa aina yoyote kama huna umeme vijijini. Viwanda vyote, Mheshimiwa na Spika na Watanzania unasikiza, vitajengwa vijijini. Huwezi ukajenga kiwanda leo mjini. Kwanza hakuna eneo, malighafi iko kijijini. Kwa Mheshimiwa Rais aliona mbali. Naomba niwafundishe Watanzania tuwe na kumbukumbu za viongozi wa kimataifa na sifa zao tano. Mheshimiwa Rais Magufuli ana sifa tano. Anazo sifa nyingi sana, lakini tano ni kubwa. Sifa ya kwanza ni mjasiri wa kufanya maamuzi. Bila kufanya maamuzi haya mambo matatu yasingewezekana leo. Sifa ya pili ni kuwa na maono ya kuona mbali. Ni viongozi wako wengi wenye maono ni wachache. Sifa ya tatu, ndugu zangu wa Tanzania, ni uzalendo. Miradi iliyosema yote inahitaji uzalendo mkubwa. Na sifa ya nne, ndugu zangu wa Tanzania, nakumbusha tena, nilishawahi kusema, ni ubunifu. Mheshimiwa Rais ni mbunifu sana. Unaweza kaanzisha jambo na usiweze kujua kama itatekelezeka kwa namna ile, lakini ni mbunifu wa ajabu. Na jambo la tano, anamtegemea na kumweka Mungu mbele. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kwenye Wizara ya Nishati mambo haya yametusaidia sana. Ndio maana tumefika katika hatua ambayo tumefika hivi leo.